Gor Mahia wamezidisha uongozi wao kileleni mwa jedwali la ligi kuu ya soka nchini baada ya kuambulia sare ya mabao 3-3 na Sofapaka kwenye mechi ambayo ilichezwa mjini Machakos. Kogalo walichukua uongozi wa mabao mawili katika kipindi cha kwanza kupitia Medi Kagere na Bernard Ondieki. Baada ya mapumziko, Kefa Swani alisawazisha bao moja na Ezekiel Okara akafanya mambo kuwa sawa. Hata hivyo, Kogalo walifanikiwa kulazimisha sare katika dakika ya mwisho ya mchezo huo. Mtazamaji, na katika mechi zingine ambazo zilichezwa hii leo, mabao ya Ezekiel Odera na Yvonne Isuza yaliipa AFC Leopards ushindi dhidi ya Thika United ugenini, nao Nakumatt FC wakawaduaza Tusker FC mabao 2-1. Na timu ya Soccer Queens na Makolanders FC zimeandikisha sare ya mabao 2-2 katika mechi ya ligi kuu ya kinadada nchini ambayo ilichezwa uwanjani Gikambura eneo la Kikuyu. Nuru Hensley aliwaweka Soccer Queens kifua mbele katika kipindi cha kwanza, lakini Christina Suko akasawazishia Makolanders kabla ya kwenda mapumzikoni. Katika kipindi cha pili, wenyeji Soccer Queens walijipata nyuma pale Christina Fula alipocheka na wavu. Hata hivyo, Esther Ndiramo alifanikiwa kuwapa wageni alama moja muhimu.
Timu yangu si tulifurahi sana kushindwa kusema kweli, tumetrain kabisa.
Game imekuwa tough. Venye umeona tumejaribu our effort. We thought tungewin hii game, but walikuwa wanataka win, tulikuwa tunataka win. That's why imekuwa tough, lakini imekuwa smart.
To be honest, we didn't like the draw because looking at also opportunities we had, especially in the second half, I think we had more advantage than Soccer Queens. So, yeah, we are not quite happy with that, but we both share the point, so it's okay, better than lose.
Really happy that the federation has supported us and fairs, and we really pumped something into it, and I think we're pushing on well.
Na timu ya mpira wa vikapu ya chuo kikuu cha Jomo Kenyatta iliilaza Mount Kenya University alama 56-54 kwenye mchuano wa daraja la kwanza ambao ulichezwa chuoni USIU. Kwingineko, timu ya Barclays iliduaza chuo kikuu cha Strathmore alama 74-68. Upande wa kinadada, Storms waliandikisha ushindi wa alama 44 kwa alama 41 dhidi ya timu ya Footprints, nayo Strathmore ikaishinda timu ya Eagle Wings alama 59 kwa alama 24.
Each day you have to practice. So with each passing day, we have to win more games, qualify for the playoffs, then we shall think about the championship.
Our target as a team, generally we had said that we are going to win this game, but since we have lost it, I think this will be the last one in the whole series. We don't want to lose another game, because if we lose another one, it will take a huge toll on our place in the fixtures.